Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema waliotarajia wokovu wauona. Waliotarajia wokovu wauona. Ndugu zangu katika Kristo, hakuna maumivu na hakuna raha. Hakuna maumivu kama ukiwa katika sehemu, umepita sehemu kwenye changamoto fulani. Waliowekwa mahabusu wanaweza wakanielewa vizuri na waongea, au waliopata bahati ya kwenda gerezani wakafungwa. Wakati ukiwa kule gerezani au ukiwa mahabusu, kwa sababu kwako lile ni giza nene tayari na roho ya huzuni imeshakuvaa, kwa sababu uko mahabusu, uko gerezani. Kwako lile jambo ni la huzuni, wengine ni jambo la fedheha, ni kama umedhalilishwa kupelekwa mahabusu, ni kama umedhalilishwa kupelekwa gerezani. Halafu ukiwa kwenye huo mchakato wa kupelekwa mahabusu, ukiwa kwenye huo mchakato wa kufungwa miaka kadhaa, anatokea mtu anasema, huyu mtu kwa kosa hili na mfungueni. Hana hatia. Jaji amechunguza akasema hana hatia. Nadhani kwako itakuwa ni kitu cha furaha kupita kiasi, kwa sababu ulikuwa kwenye huzuni kupita kiasi, halafu ikaja furaha kupita kiasi, kwa sababu ulikuwa unajiuliza moyoni, unapoanza kuambiwa utafungwa miaka 10, akili yako inapiga picha, sitakuwepo nyumbani miaka 10, watoto wangu, ndugu zangu. Yani miaka 10 kuonana nao ni kwa ratiba maalum. Alafu mtu tu anakuja anakuambia, bwana, kwa kesi hii tumechunguza vizuri, wewe kuanzia leo uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tukianza taratibu, sisi tulikuwa tumefungwa na mwovu shetani katika dhambi mbalimbali ambazo tulikuwa ametutwika. Tukiwa gerezani, Yesu Kristo anakuja anatufungua, kwa sababu sisi tulitakiwa tupotee milele. Zaburi inasema, Bwana umenitoa kati ya watu waendao shimoni. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu ambao tulikuwa zamani tumefungwa gerezani kwa vifungo mbalimbali, dhambi mbalimbali, kwa sababu Yohana wa kwanza nadhani mlango wa 3 mstari wa 4 Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila mtu anayefanya kitu Mungu alichomwagiza asifanye, ule ni uasi. Na kitabu cha Warumi tumeelekezwa vizuri ule mlango wa 7, maandiko yanasema lile nisilopenda kulifanya ndilo ninalolifanya, lile nisilopenda kulifanya ndilo ambalo sifanyi. Kwa hiyo unakuta vitu vimekuwa vice versa, lile ambalo hutaki kabisa kulifanya. Na ndio maana ukitaka kujua hilo jambo hupendi kulifanya, ukishamaliza kulifanya, Biblia inakuambiaje katika Wakorintho, roho ya toba ya Mungu ikimkalia mtu huwa anakuwa na toba. Wakati mwingine mtu anaanza kaa chini anafikiri, anasema kwa kweli nilichofanyia, japokuwa ameshakutukana, japokuwa ameshakupiga, japokuwa ameshakudhalilisha, baadaye akikaa hivi anasema lakini pale nilichofanyia, pale sijafanyia fair, pale rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa ambao nani Paulo anasema lile nisilopenda kulifanya. Kwa hiyo kuna vitu tunatumikishwa. Unafanya kitu baadaye unajiuliza hivi ilikuwa kuaje? Umepiga mtu ngumi, ameanguka, amekufa, shetani anakuacha. Ukienda kufungwa gerezani haufungwi na shetani, lakini wakati unampiga ulikuwa naye akakuacha. Unaanza kubaki na roho ya majuto. Kwa nini pale aliponikasirisha? Kwa nini nisingeondoka? Kwa nini nisingenyamaza? Unaanza kubaki na kwa nini na kwa nini, na nishakukuta. Na ndio maana anasema lile nisilopenda kulifanya. Kwa hiyo manake tunafanya vitu ambavyo haviko kwenye mfumo wetu. Yohana 8:32 Yesu anasema mwana wa Adamu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo manake mtu ambaye Hayupo katika Kristo yuko kifungoni. Kwa hiyo kuna vifungo vya dizaini mbalimbali, kuna vifungo vya aina nyingi nyingi, na ndio maana tunasema hivi ya kwamba walioungojea uokovu wameuona uokovu ambao Yesu amekuja kutufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambapo tulikuwa tumefungwa. Moja, tumejifunga wenyewe; mbili, tumefungwa na watu waliotuzunguka; tatu, tumefungwa na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kusema kivipi? Wewe mwenyewe tunasemaga, ukishasema siwezi, haiwezekani ukaweza. Kwa hiyo ni kifungo cha kwanza, siwezi. Na kuna wengine wanasema wewe kama umenyonya ziwa hili hautavuka pale. Kuna watu wamesema kama mimi ni kweli mkuu wa mkoa, utaona kama kesho utakuwa na kazi. Wamesha kublock. Mazingira kivipi? Kuna watu wengine walikuwa wakikaa mazingira huko Oysterbay, wamekaa unono. Walipohamia Uswazi, muda wote wanaota mang'amung'amu. Mazingira yamebadilisha mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema huyu, kabla tujarudi kwa huyu nabii, akati anaelezea, Biblia inasema alikuwa akidumu kwenye hekalu. Muulize jirani, wewe unadumu wapi? Muulize tu kinagaubaga, kinagaubaga. Usimkazie uso, unajua watu wanaweza kupata shida. Muulize wewe unadumu wapi? Huyu mwanamke Biblia inatuambia alikuwa akidumu kwenye hekalu akiomba na kufunga. Na kwa sababu alikuwa akidumu akiomba na kufunga, Biblia inatuambia kuna vitu Mungu alizungumza naye kuhusiana na watu wake. Sisi watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, walioungojea wokovu. Wokovu maanake tumekuja kufunguliwa kwenye vifungo vya giza. Jana wakati tukiwa kwenye maombi, nikawa nazungumza na ambao tulipata bahati ya kuwepo hapa, nikasema hivi ya kwamba watu, wewe unawezekana uko hapa, lakini kuna watu wamekuendea mbali. Hajanisikia vizuri, ngoja nirudie namna hii. Jana nilisema hivi, nani mnajua, ngoja nirudie, nilisema hivi, unajua bei ya nauli ya Sumbawanga? Sisi ambao tumetoka Sumbawanga tunajua bei zake, au tumetoka pale Tanga Pangani hivi kwa nani, kwa mzee Manyaunyau, hivi nauli shilingi ngapi? Jana nikaambiwa nauli ni 70,000 kwenda Sumbawanga, kwa sisi ambao tulienda hapo kidogo kujiweka sawa. Kwenda ni 70,000, kurudi ni 70,000, jumla ni shilingi ngapi? Tukasema labda huyu mtu ana vidonda vya tumbo hadi sana, atakula 10,000 labda ya maji. Laki na ngapi? Tukafika pale Sumbawanga kwa yule mzee wetu, akasema hivi, unataka umtengeneze nani? Nataka nimtengeneze fulani. Unataka umtengeneze fulani? Aha. Ili aweje? Awe ndondocha. Ili aweje? Achane na mke wake. Ili aweje? Mwanae awe zoba. Ili aweje? Huyu akatae shule. Unashangaa tu mtoto umemnunulia kila kitu, akifika shule akwambia hataki shule. Unajiuliza mtoto hataki shule hivi? Unaweza ukampiga kofi akazimia, kumbe ametumia skadi toka mbali. Sasa mtu alipofika pale kwa mzee Manyaunyau au Maji Marefu pale, alafu anamwambia, anamaliza na sentensi, anamwambia unatakiwa ulete mbuzi. Mbuzi shilingi ngapi? Usiongelee kimoyo moyo, nataka muongee watu wasikie. Kama laki, jumlisha ile laki na nusu. Mtu ametoa sadaka ya 250,000 akutengeneze, wewe unatoa 1,000 ili Mungu akutengenezee future. Sadaka ipi yenye nguvu kwa nyinyi mlioenda shule? Shule yako lakini mnamfagia, siwezi kujulisha sana. Nauliza hivi, huyu aliyetoa 250,000 akutengeneze, wewe unataka Mungu akutoe kwenye huo mtego, umetoa kwenye bahasha buku. Sadaka hivi hapa itakuwa na mashiko. Mimi sitaki niwachoshe, subiri na habari ya sadaka. Ninachotaka kuuliza, ninachotaka kuambia kwamba kuna watu wamejizatiti, watu wamefunga safari, watu wameenda mbali. Mwingine anasema nimeenda kupumzika, lakini mwingine anasema yule bosi anatusumbua sana, nataka nikienda kule unitengenezee kila nitakachomwambia bosi ni ndio, ni ndio, sitakuwepo wiki hii, sawa, hizi kazi sitafanya, sawa. Unajiuliza huyo bosi imekuwaje? Kumbe alikuwa ashamtengeneza muda mrefu. Nakupeleka shule hii ya Feza Boys ada ni milioni 8, unasema hutaki shule. Mtoto mbona atakupiga shaba hata ungepiga na bunduki. Skadi ni zaidi ya bunduki. Kwa hiyo utahangaika tu.
Nilichokuwa nakueleza kitu gani? Nakueleza kwamba Yesu amekuja kutuokoa. Kuna watu wametuletea kama zawadi, kwamba zawadi ya Christmas, lakini ndani yake ina roho ya kukutenganisha mahali fulani. Wewe umepokea tu mimeno kwa hujui wenzako walichokusudia. Kwa sababu mtu anakwambia maisha magumu, alafu anakuletea zawadi ya 100,000. Huku baadaye anakupigia nitumie vocha. Akili kumkichwa waliosoma wanasema. Kwa hiyo Yesu amekuja kutufungua taratibu. Unaniruhusu niseme hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wamesema hivi, mwaka huu nimemkosa kosa, ila mwakani nitamalizana naye. Lazima wewe unajua hivyo. Yaani mwingine anasema mwaka huu yaani huyu chupu chupu hajaingia kwenye 18 zangu, lakini mwakani nitajitegesha, ataingia, atajitela. Akijitela nimemmaliza. Wewe huko tu hapo unadung'aa, umekaa ueleweki kama dela, ueleweki, unaenda mbele unarudi nyuma, kumbe wenzako wako serious kazini. Watu hawajasoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, wale watu ni zaidi ya 40, Biblia inasema. Watu zaidi ya 40 walisema hivi, hatutakula, hatutakunywa mpaka tuhakikishe tumemuua Paulo. Walisema hatutakula, hatutakunywa. Ushakufanyaga mambo ya kufunga? Wenzako kukumaliza, yani wakuangamiza, watu 40 wanasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tuhakikishe tumemuua fulani. Na mwingine anasema na wewe nadhani unijui, utanitajia jina langu la utoto. Maanake yeye huyu mtu amejizatiti. Kuna watu wanapenda shari kuliko kula. Kuna wengine wanapenda kununua ugomvi. Mtu ananunua ugomvi akiona kama wewe jambo umetendewa alafu action yako ni ndogo, mtu anaamua yani ningekuwa mimi pale, yani ule, yani angekuwa yani pale anauma na meno, anasema shoga, ni kwa nini sema hivi ya kwamba lile deni ni mimi nilikukopeshea, kile kitenge ni cha kwangu, kwa hiyo mwenye nacho kanifuata. Kumbe anatafuta ule ugomvi. Halo mbinguni, halo mbinguni, nataka mwaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unasema shoga, wewe sema kwamba kile kitenge ni mimi nilikuazima. Yaani mtu anatafuta shari. Mtu akikaa, yaani ni sasa na mwizi akikosa cha kujibia anaweka shati kwenye kamba alafu ananiatia analiba mwenyewe. Maana amekaa wiki nzima amekosa kitu cha kuiba. Nasema hii wiki inawezekanaje sijaiba? Watu hawajui vizuri. Hujakaaga watu wanaotukana. Mtu akikosa cha kutukana kutukana, afu unajua mimi ni mshenzi. Yaani amekosa mtu wa kutukana, lakini ndio kutukana mwenyewe. Halo mbinguni, halo. Bwana asifiwe. Waliomngojea wokovu wa upata. Yako mambo mengi kadha wa kadha. Kuna watu wamesema atajua kwamba mimi nimekaa kwenye hichi kiti. Kuna wengine atasema atajua kwamba mimi bibi yangu ni mtaalamu. Atajua, haiwezekani anifanyie hivi. Kwa hiyo usipopata wa kukuokoa, Zaburi imesemaje? Zaburi ya 3, Bwana, watesi wangu wamekuwa wengi. Watesi wamekuwa wengi. Kwa hiyo kuna watu wamejizatiti mwakani. Wewe unaposema utajenga, kwa sababu gani? Ukitaka kujua kuna watu wana hasira na wewe. Ulipowaambia unajenga, walisema jitipie moyo. Ulipoanza kujenga, wakasema umegongwa. Sasa kama mtu anasema umegongwa unapojenga, huyu mtu anakutakia mazuri baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliotarajia wokovu wauona. Wokovu upo kwa Yesu ambao maandiko yametuweka wazi. Tumesema kuna watu wametoa sadaka mbalimbali. Ndio maana nikasema leo kila mtu akanyage hapo madhabahuni. Sadaka ya Yesu ni zaidi ya sadaka zote. Mpigie Yesu makofi. Wako waliotoa mbuzi havitusumbui. Wako waliotoa ng'ombe havitusumbui. Hujawahi kusikia watu wanasema ukimua fulani nakupa milioni kadhaa. Wewe hizo milioni wewe unazo? Huna. Lakini watu wameshakaa wanasema ukimmaliza fulani, ukihakikisha fulani amefukuzwa kazi, nitakupa binti yangu. Kwani hii imeandikwa katika kitabu cha Wafalme? Wafalme anasemaje? Ukiweza kufanya jambo hili nitakuozesha binti yangu. Kwa hiyo kuna watu wana ahadi, kuna watu wameahidiwa kwamba ukiweza kumfunga huyu, ukiweza kumtegua huyu akatoka kwenye hichi kiti, mimi nitakuwekea makamu waziri. Ukiweza fulani akakataa hichi kiti, mimi nitakuwekea makamu wa mchungaji. Ukiweza fulani. Kwa hiyo kuna mtu, kila mtu ana mikakati yake. Mwingine anasema mwakani nitahakikisha nimepata kazi, na kuna mwingine anasema nitahakikisha mwakani nimefukuzwa kazi. Mwingine anasema Nitahakikisha mwakani umeachana na mwenzi wako. Nitahakikisha mwakani watoto wako hatakusaidia. Wamesoma, wana hela, hawakusikii, hawakupigii simu na hata hawakusaidii. Kwa hiyo anasema kuna watu wametuma nasaba. Hebu sema nasaba. Nilikuwa nasoma mahali fulani habari ya nasaba, uchawi wa kiukoo. Uchawi wa kiukoo wanaita nasaba. Zile nasaba za kiukoo, yani mnaweza kana watu wa familia moja wote mmesoma, hamsikilizani, hamsaidiani. Siku hizi hadi kwa Wakristo imeingia hii nasaba. Mkristo hathubutu kumwombea Mkristo mwenzake. Wana roho ya chura ya kutaka kila kitu kiwe cha kwao. Mimi nataka nikuulize swali. Hivi kwa mfano DC, nani anaweza kumwombea ili awe mbunge? Nani atakubali? Kila mtu anataka kile kiti. Mungu. Na ndio maana siku moja nilitoa mfano nikasema, ukitaka kujua wana maombi walikutana wawili, wao wana maombi. Halo mbinguni. Wana maombi walikutana wawili. Sasa wale wana maombi, Mungu akawaambia ya kwamba wamuombee tajiri fulani. Chochote utakachomwombea huyo tajiri, Mungu atakupa mara mbili. Sasa wana maombi wakakaa wakawaza, chochote nitakachomwombea yule tajiri, nikimwombea gari, mimi nikipewa mmoja, yeye anapewa mawili. Nikimuomba Mungu anipe mtoto mmoja, yule tajiri atapewa watoto wawili. Wakakaa wakakubaliana, wakaenda kwenye maombi, wakamwambia Mungu, sisi tunachoomba ututoboe jicho moja. Kwa hiyo kitakachofuata tajiri atatobolewa mawili, si ndio? Sisi tunaomba ututoboe jicho. Nani anaweza akamwombea mwenzake aongezeke? Ile roho ya kutaka kuombea wengine waongezeke, nani mwenye nayo? Kwamba nataka fulani ile karama Mungu akaiongeze. Nataka ile afya fulani Mungu akaiponye. Nataka fulani Mungu ule utajiri ukaulinde. Nani mwenye hiyo roho? Biblia inasema hivi, waliongojea wokovu. Sisi tumeongojea wokovu. Usitake kwa sababu kuna watu wanahangaika, wengine wameiba hadi nguo wameenda kufunga, wakafunga mafundo wakaenda kutupa kwenye bahari, huwezi ukafika. Kuna wengine wameenda kutupa kwenye mashimo, huwezi kufika. Kuna wengine wameenda kutupa kwenye msitu wa Amazon, huwezi ukafika. Wamefunga, sema kama tulivyofunga haya mafundo ndivyo tulivyofunga maisha ya huyu mtu. Mwakani ataona mwaka wa taabu, atakula chakula cha taabu, atafanya kazi kwa taabu, atateseka, hataona raha ya kuwa na watoto. Na ndio maana wakati mwingine mzazi anasema huyu mtoto ningejua ningebadilishana gunia la pilipili, mtoto na gunia la pilipili wapi na wapi. Kwa hiyo maanake Mungu, wale watu wamekaa wenye kufunga vifungo, wamekufungia mbali kwamba mpaka uoni hainogi wewe kukaa na watoto wako, hujisikii raha. Ukikaa na watoto wa wengine unajisikia vizuri, lakini ukikaa na watoto wako unajisikia karaha. Ukitoka na watu wengine unajisikia vizuri, kutoka na mke wako na mume wako unajisikia karaha. Wako watu ambao wamekutengenezea mbali, tengeneza pale Golgotha. Kuna wengine anasema hatuona, haujawahi kuona watu anachumbiwa na watu, anachumbiwa na watu. Shida ana miguu miwili, ni mrefu, shida iko wapi? Watu walisharekebisha. Kwa hiyo wanasema hivi, huyu ataingia kwenye mahusiano hataolewa, huyu ataingia kwenye mahusiano hatazaa, huyu ataingia kwenye mahusiano kwenye ndoa watoto watakuwa wanakufa, huyu ataingia kwenye mahusiano watakuwa ni watu wagomvi wagomvi. Yaani kwa hiyo kuna watu wanakaa, anasema hivi, hawa pamoja watakuwa na hela, lakini watakuwa ni watu wa kuugua, watakuwa ni watu wa makesi, watu yaani unakuta mtu kila siku kesi, kila siku kesi, yaani haoni hata raha ya zile hela. Zile hela zinakuliwa na majaji, zinaliwa na mahakimu, zinaliwa sijui na watu gani, zinapukutika. Mungu anasema hivi ya kwamba Methali 22:6, baraka za Mungu hazichangamani na mateso. Kwa hiyo watu hao wanaenda kututengenezea mbali. Kuna wengine anasema mwaka huu nitamhamisha, afe Mungu afe kwake, mimi nitamhamisha mwaka huu. Mwaka huu nitahakikisha ili ajue kama mimi mwanaume kweli. Hata usipomhamisha bado utabaki mwanaume. Ili ajue kabisa mimi ni mtoto wa kindengereko, nitamuonyeshea vaji nitakayomuonyeshea. Hata usipomuonyeshea vaji, wewe bado ni mtoto wa kindengereko. Maandiko yanasema tuipishe ghadhabu, wokovu umefunuliwa. Wokovu huo ni upi? Bwana anawajua walio wake, na Bwana aliyewajua anasemaje? Zaburi ya 121 mstari wa 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Ukikanyaga kwenye njia utashangaa, hili gari hapa limeanguka angukaje hapa? Hakuna kona, hakuna zebra, lakini unakuta watu walishatekesha vitu. Dereva amefika, anaona kama pana bumps, amefunga breki chana. Watu wako kazini, walisema hivi, hatutakula hatutakunywa mpaka Paulo kafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wewe ratiba zako umezipanga namna gani, kwa sababu Mungu anataka watu wake kama hawa ili awaridhie. Maandiko yametuweka wazi kabisa, Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana asipojenga nyumba, wao wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Sisi ombi letu kwa Mungu aliye hai kwamba wapo watu wametunuizia, hatukatai. Kwamba kuna watu wameshajipanga mwakani watatukomesha, hatukatai. Kwamba kuna watu wametoa sadaka zao ya kwamba mwakani tuwe na vilema, hatukatai. Kwamba kuna watu wamejipanga sisi tuwe watu wa matatizo, na ndio maana tukiwa na matatizo wengine wanafurahi, wakisikia limetatuka wanapata shida. Na hata kama wamesema tutaendelea na mtembo huo, sisi hatukatai. Lakini liko neno lililotamkwa msalabani, Yesu aliyosema imekwisha, ndilo hilo tunalong'ang'ana nalo. Tunasema Bwana, tunaomba tuvuke pamoja, tunaomba huu mwaka 2024 wewe unaujua, sisi hatuujui, hatujui. Kuna wengine wamekanyaga hii madhabahu 2025 hawatakanyaga, huenda tutakuwa nao. Sijajua ni jirani wa kushoto au wa kulia ambaye hatakuwepo tarehe nyingine ya mwisho wa mwezi wa mwakani, hatujui, labda hatujui ni nani atakuwa, na kama hatujui ni nani, watu hatujui wameenda kutuwazia nini, watu waliosema wameenda likizo, watu waliosema wameenda kutulia, watu wamesema kwa kuwa wameshindikana, ngoja nikajipange upya. Hatujui wamejipangaje. Usipotembea na Bwana utaishia njiani. Usipotembea na Bwana nakwambia utaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe upo kwenye kiti, unashangaa tu kiti kila ukija kina damu. Huo uongozi utaendelea kuomba. Watu wanakaa vikao, wanazungumza mwakani, mwakani. Na siku zote, siku zote Yeremia 29:11, usijidanganye, hakuna mwanadamu anayekuwazia wewe mema. Anayetuwazia mema ni Mungu peke yake. Kama unabisha, waulizeni watu wa siasa, wanapiga kelele, ndio tutakuchagua wewe, ndio kiongozi wetu, njoo kwenye kura. Alo mbinguni, alo. Hawajanisikia vizuri. Pashina, umenisikia vizuri? Hatujawahi kupata mwinjilisti kama wewe, hatujawahi kupata mchungaji kama wewe. Kesho baba askofu, unaonaje ukatuhamishia yule mtu maana naye? Lakini ukikaa naye, jamani, yaani unajua tukikaa vitu vinakwenda tunakuelewa. Lakini ukikaa na askofu, unaonaje yule mtu ungetuhamishia, tunaona kuna vitu vingi hatumuelewi. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kukuwazia mema, na wala usijisikie vibaya mtu kutokuwazia mema, kwa sababu hatuna huruka ya kuwaziana mema. Mtu yote anayekuwazia mema ni mpaka Roho wa Bwana akae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote anayekuwazia mema mpaka Roho wa Bwana akae ndani yake. Sijajua tumejipangaje watu wa Mungu, kwa sababu wenzetu wameshajipanga. Wenzetu wameshajipanga mpaka unaona utekelezaji unaendelea huku, unaona sijui jengo linajengwa, kuna vikao vilishakaliwa, hesabu zikakaliwa kwamba hili jengo litagharimu kiasi hiki, na watu wakakaa vikao wakasema na hela tutapata hapa na fundi tutampata fulani. Kesho unashangaa tu jengo linaanza, na wewe sijajua umejipangaje kwa mwakani, kwa sababu kuna wenzako walishaenda kukaa, wametoa kafara ya watu, wamekula kafara ya watu. Kuna wengine wameambiwa watoe watoto zao kafara, sijui ni wewe utatolewa kafara. Kuna wengine anasema huyu mshua, mbona huu ni mwaka wa 80, mbona hizi mali jamani? Mtu watoto wote wanazitolea macho, unasema wanangu, wanangu, kumbe wenzako wanawaza ufe wamesimama. Huyu mzee mbona? Wakisikia kesho unasema hivi, mwanangu, lile gari langu lile, hebu tafutie mteja. Utashangaa mtoto anakuuliza kwani baba una shida shilingi ngapi? Kwa sababu unajua ukishauza urisi kwenye gari hamna tena, shatoka. Huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwachoshe, leo tunamkesha.
Tushaambiwa tutakuwa salama kiroho na kimwili. Sasa ngoja nikupe homework hii uondoke nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu jepesi kupita yote, ratiba zako za mwakani, mpango kazi kwa kifupi, nani anaoratibu mpango kazi wako wa mwakani? Ni nani anayeuratibu mpango kazi wa kwako wa mwakani? Nani umemkabidhi au ratibu? Tusisubirie kuzima moto, tuzuie moto usiwake. Ratiba zetu za mwakani tumemkabidhi nani? Watoto wetu tumekabidhi nani? Kazi zetu tumekabidhi nani? Niliwapa mfano mmoja nikasema shule fulani wanafunzi walikuwa wakifunga, anaitwa mtaalamu pale, kwa sababu wakati mwingine unaona watoto wanaanguka tu chooni, watu wanaanguka mabwenini, wanakuta wanasikia vitu vinatembea usiku. Kwa hiyo siku ile shule inafungwa, wanaitwa wataalamu. Miangu kamgambile nalonga vino wakuangaliwe, mkatulie, mkatulie. Wanafunzi wakija kurudi kunakuwa shwari, kwa sababu wameshapewa ile sadaka. Kwa hiyo ile sadaka kila mwaka wanaiupdate. Usipo update maana watoto utaanza utakosa wanafunzi. Kwa hiyo nyie mko likizo, kumbe kule mabweni yanatengenezwa, madarasa yanatengenezwa. Sisi mpango kazi tumeukabidhi nani? Mungu kwa mwakani, kwa sababu kuna watu wameshatutengeneza, wameshachukua majina yetu, wanasema jina lako nani? Niliwafundishaje nikasema hapa watu mnaenda kufanya interview, ukishamaliza kuhojiwa, kinachobaki kwenye interview sio sura, linabaki jina. Wanaita nani? Mshukuru. Ah, Mshukuru. Sasa tuangalie CV. Mimi Mshukuru niko huko na Puyanga, naenda kule naenda kule, niko zangu kijiweni napiga story, kumbe wenzangu wamekaa kikao, wanaanza huyu ni mdengereko, mdengereko kwenye ofisi, hapana, lakini degree tulikuwa tunataka mbili. Sasa hii ya kwake kama ya mchongo. Mimi huko na Puyanga nimeacha jina huku, jina linadiskasiwa. Huyu mtu apate kazi au asipate kazi. Wewe huko hapo kuna watu wanakudiscuss kule. Wana fulani fulani, fulani na kilele front fulani na moja, fulani fulani kuna moja, fulani tumpe uongozi fulani, fulani tusimpe uongozi huu, tumpe huu. Wako wameshakaa vikao. Kwa hiyo kesho kuja kusikia tu Mama Ngoo kuanzia leo utakuwa kiongozi wa kwaya kuu. Yaani watu wameshamaliza vikao. Wakaangalia CV zinaendana kila kitu kwenye kwaya kuu, anaweza kuwa viongozi. Utashangaa tu kuanzia leo tunatangaza kwenye hii madhabahu kwamba Mama Ngoo ni mwenyekiti wa kwaya kuu. Nukta. Haijaropokwa, ilishakaliwa vikao, wakajadili mchakato. Kwa hiyo na sisi mpaka tunaona baya linatukuta. Jana ile maombi yalikuwa yananipa vibe, anasema hivi, lile neno nasema kwa uwazi kabisa, nadhani Luka 8. Ni Luka 8 au ngapi? Mungu sawa. Dishi tulia, tulia dishi. Linasema hivi, Bwana ungekuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Kuna pahali tumeingia kwenye kukwama, tumefungwa kwa sababu Bwana hakuwepo. Bwana ungekuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Bwana ungekuwepo nisingefungwa. Bwana ungekuwepo watoto wasingenishinda. Luka 2:52 inasemaje? Yesu Kristo akakuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2:26 inasemaje? Samueli akakuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo watoto wanalelewa na Bwana. Isaya 54 mstari wa 13 inasemaje? Na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo Mungu atakupa mbinu kama alipompa Manoa na namna ya kumlea Samsoni. Kwa hiyo na Mungu atakupa wewe mzazi njia namna ya kumlea huyo mtoto. Mungu atakupa njia namna ya kumlea huyo mume, huyo mke, kwa sababu Mungu baraka zake hazichangamani na mateso. Mimi nimekwambia mpango kazi wako. Unaenda kusema naenda kufuata degree ya pili, naenda chuoni mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Huo mpango nani ana uratibu? Kwa sababu unaposema mwaka wa pili, kuna mwingine anasema, na wakati mwingine watu huwa tunawaombea hapa, tunapoombea wanafunzi, unashangaa tu mtoto anapiga kelele pepo, nasema shangazi yake amesema sisome. Shangazi atake tena huyu mtoto asome kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wa shangazi wamekosana, wako nyumbani.
Anasema na huyu mtoto wa ndugu yake asisome. Wewe unaona raha tu unaposema naenda kazini, mimi nipo tu hapa na bunga bunga. Wewe naenda kazini, mimi na bunga na shangaa tu, mwenzangu kajenga, mwenzangu tena kanunua gari lingine, mwenzangu kapanda cheo. Yaani mimi nimekaa tu. Naenda kusema kidogo wapi na mimi nikafanya ufundi. Nikishindwa kukufikia natafuta namna ya kukutengua. Sasa nakutenguaje? Hiyo niachie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tafakari, chukua hatua, tusimame. Mungu tunakushukuru kwa kuwa wema wako umefika mbinguni na umefika kwenye mioyo yetu. Kama si wewe Bwana, tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema na neema tele. Tunakushukuru kwa matendo makuu. Ni kweli kuna watu wamejizatiti, wamepanga hata tupate ajali, wamepanga hata tupate maradhi, magonjwa yasiyopona, ili mradi tutolewe kwenye kiti, ili mradi tutolewe kwenye uongozi, ili mradi tufilisike, ili mradi tufedheheke. Wako watu waliokaa vikao, lakini hivyo vikao, hakuna kikao kinachopita kikao cha Mungu ulichokaa mbinguni ukasema ni mtume nani akawakomboe hawa watu wa kanisa kuu Bungo. Mungu umekuja kutukomboa na uzima milele ndio huu, tukujue Mungu wa kweli. Tuweke huru Bwana, tujalie kuweka mipango ya wachumba wetu, tuweke mipango ya watoto wetu shule, tuweke mipango ya kulipa ada, ya kununua madaftari, ya zawadi tulizopokea. Tunakuomba e Bwana, huenda nyingine tutatumia siku mbili tatu mbeleni. Tunakuomba e Bwana, tutaenda makazini, tutarudi makazini. Hatujui kuna watu walifanya nini kwenye viti vyetu, hatujui watu walifanya nini kwenye mafaili yetu, hatujui watu walifanya nini kwenye vyoo tunapotumia ofisini, hatujui watu walifanya nini kwenye milango ile wakijua kabisa tutashika kile kitasa. Hatujui e Bwana, wewe Mungu unajua yote. Nachokuomba e Bwana, kwa kuwa tumekuja kwako, tunaomba kwa uwezo wa damu yako tukuka, e Bwana, ukatufunike na ukatuwezeshe kutembea katika utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, usitupite na wala usitupungukie, uso wako uende pamoja nasi e Bwana, na nguvu zako ukituatamia, tutegue kwenye kila mitego ambao watu wanatutega e Bwana, maana wokovu umefika kwenye kila kabila, wokovu umefika kwenye kila umri, wokovu umefika kwa kila mtu, wokovu umefika kwenye akili zetu. Wewe ni Bwana uliyeketi ukimiliki milele, tupe kutamalaki mbele zako katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi aseme amen.